Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
رمضان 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 يا حبيب.
صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار، له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, tukiendelea na darasa letu la tafsir katika sura hii, Suratul Ra'd, Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia alimul ghaibi washahadati al-kabirul mutaal. Tumesema jana katika kueleza aya hii, Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotufahamisha ujuzi wake na elimu yake ya kutambua na kujua ma tahmilu kullu untha wa ma taghidhu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in 'indahu bimiqdar. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotueleza habari ya elimu yake ya kujua kila mwanamke alichokibeba tumboni na kinachopungua na kinachozidi ndani ya tumbo la mjamzito, na vile vile akatufahamisha kwamba kila kitu Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwa mipangilio na kiwango maalum. Hakuna kinachozidi wala hakuna kinachopungua ila kwa ilmu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na ila kwa mipangilio ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha aya ikamalizikia alimul ghaibi washahada, mjuzi wa ghaib, yaliyofichika na yaliyodhihiri. Al-kabirul mutaal, Mola Subhanahu wa Ta'ala mkubwa mtukufu. Sawa'un minkum man asarra alqawl, sawa kati yenu awe kuna mwenye kuficha neno, wa man jahara bihi, na yule ambaye Amedhihirisha. Waman huwa mustakhfin billayl, na yule ambaye ni mwenye kutembea usiku huku akijificha ficha kwa sababu ya kuficha mambo yake. Wasaribun bin nahar, na yule ambaye ni msafiri mchana akisafiri ama akifanya mambo yake mchana jahiri. Kwa hali zote hizi Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia anaelewa yote na anatambua yote. Sasa ikiwa kuna watu mambo yao wanayafanya usiku wakijua kwamba watu hawatowajua wala hawatowatambua, Mola Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia kwamba yeye anawatambua na anawajua. Na wale wanaofanya mambo yao mchana, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala anawatambua na anawajua. Kwa hali yoyote ambayo mwanadamu atakuwa nayo ya mchana ama usiku, akaficha mambo ama akadhihirisha, yani akafanya kwa siri, Mola Subhanahu wa Ta'ala anatambua na anafahamu. Sasa mbali na hayo, tutakuja kuelezwa Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe yatambua, lakini kuna watu, kuna viumbe Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaweka kazi yao ni kumfuata mwanadamu, kujua anayoyafanya. Anatuambia lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfi, huyu mwanadamu ana malaika ambao ana kundi la malaika muaqibat. Mwanadamu ana kundi la malaika wanaotembea mbele yake na wanaotembea nyuma yake. Lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi, mwanadamu ana kundi la malaika wanatembea mbele yake na wanatembea nyuma yake. Yahfadhunahu min amri llah, wanamuhifadhi huyu mwanadamu na jambo la Mola au amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu habadilishi walionayo watu ya neema, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadili wao ama wabadilishe wao yaliyomo nyoyoni mwao. Wa idha arada Allahu biqaumin su'an, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akiwatakia watu ubaya, fala maradda lahu, hakuna anayemzuia Mola Subhanahu wa Ta'ala kufanya huo ubaya. Wama lahum min dunihi, na wala hawatakuwa nao wale watu, min dunihi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, min wal, msaidizi wa kuwasaidia kuwatoa katika shida. Tayeb, hizi aya bado zinaendelea kutuonyesha utendakazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, bado zinaendelea kutuonyesha yale aliyoyazungumza Mola mwanzo katika aya za kwanza alipotwambia Subhanahu wa Ta'ala yudabbiru al-amra, akitwambia thumma stawa ala al-arshi wa sakhkhara ash-shamsa wal-qamara kullu yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio anapeleka mambo na ndio anaendesha mambo. Sasa katika kuendesha kwake mambo ni haya tunayoelezwa. Anatuambia hivi, Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa ghaib na ni mjuzi wa yaliyodhihiri, na yeye ndiye mkubwa mtukufu. Akatwambia sawa'un minkum man asarra alqawl, sawa katika nyinyi kuna aliyeficha maneno, wa man jahara bihi, na katika nyinyi kuna mtu anayedhihirisha maneno ya maasia ama ya haki, wa man huwa mustakhfin billayl, na kuna yule anayefanya mambo akijificha usiku usiku, wasaribun bin nahar, na kuna mtu yule anayetembea mchana akipeleka mambo yake ya ubaya. Wote hao wanaofanya hayo, Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Lahu muaqibatun min baini yadayhi, lakini mwanadamu huyu anayepanga kufanya yote haya mabaya ya usiku, mabaya ya mchana, akijificha, akidhihirisha mara nyingine, anatuambia ana malaika, ana kundi la malaika wanaomfuata mwanadamu nyuma na mbele, au mbele na nyuma yake, katika hali ya kumlinda na katika hali ya kumuhifadhi. Yahfadhunahu min amri llah, wanamuhifadhi mwanadamu kutokana na amri ya Mola subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Tayyib. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kueleza hali hii au malaika kama hawa, anatuambia yataaqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahar. Anasema wanakuja kwa zamu kwenu nyinyi malaika wa usiku na malaika wa mchana. Fayajtami'una fi salati al-fajri wal-asri, wanajumuika malaika kama hawa sala ya alfajiri na sala ya alasiri. Malaika hao, labda mtu alikuwa akifikiria kwamba malaika kazi yao ni kuwateremkia mitume, ama Jibril alayhi salam alikuwa akimteremkia mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuteremka kwake ni katika usiku wa Lailatul Qadri, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim. Lakini mwanadamu pengine alikuwa hafahamu kwamba kuna malaika wanateremka alfajiri ya usiku na wanateremka wengine mchana. Wanajumuika wakati wa sala ya alfajiri na wakati wa sala ya alasiri. Mara nyingine mtu anaweza akasema hii hadithi hii kweli ni sahihi? Tutakwambia hii si hadithi, hii ni Qur'ani kwanza. Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala anazungumza akituambia lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfi. Wana malaika Mola Subhanahu wa Ta'ala wanaomfuata mwanadamu. Tayeb. Sasa hadithi inapokuja imekuja kubainisha tafsil na uwazi zaidi wa aya. Mtume akasema kwamba nyinyi munateremkiwa na malaika kwa zamu, yataaqabuna fikum malaikatun billayl wa malaikatun binnahar, wanakuja kwa zamu kwenu nyinyi malaika usiku na mchana. Wayajtami'una fi salati alfajri wal asr, wanajumuika swala ya alfajiri na swala ya alasiri. Tayeb. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum, kisha wanaenda wale ambao walilala na nyinyi, wale walioteremka mfano swala ya alasiri, wanapoteremka wanalala na sisi kuanzia alasiri mpaka alfajiri. Wale sasa alfajiri wanaenda zao pale walipotoka, wanateremka wale malaika wa mchana sasa, kwa sababu alfajiri ndio mwanzo wa mchana. Watabaki pale mpaka salati alasri. Ikifika salati alasri, wale wakiteremka na wao nao wale wengine wanapanda. Na tutazungumza lugha ya kupanda kwa sababu malaika wanaishi katika ulimwengu wa juu, na tulisema kwamba kuna alalamu alulwi na kuna alalamu sufli. Kuna ulimwengu wa juu mbinguni na kuna ulimwengu wa chini ardhini. Hili liko wazi kwa kila mtu. Tayeb. Sasa ikiwa wale wanapanda na wale wanashuka, Mola Subhanahu wa Ta'ala anawauliza kaifa adraktum au kaifa taraktum ibadi, mumewacha vipi watu wangu, waja wangu, mumewacha katika hali gani? Ama mumewakuta katika hali gani? Wanasema ya Rab, atainahum yusallun wa taraknahum yusallun wa huwa a'lamu bihim. Mola Subhanahu wa Ta'ala anajua kuliko malaika, kwa sababu yeye ndiye anawatuma hiyo kazi na yeye anatambua hali ya wale watu, lakini anawashuhudisha malaika. Na taban anayetumwa huwa anatakiwa aje aeleze alichokiona. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anawauliza Kaifa taraktum ibadi ama kaifa wajadtum ibadi, wanamjibu Mola Subhanahu wa Ta'ala wakimwambia ya Rabbi, atainahum yusallun wa taraknahum yusallun, tumewajia wakiwa wanaswali. Wale wa alfajiri wanaeleza tulipoteremka sisi tumewaona wakiswali, tuliwawacha wakiswali. Na wale wa alasiri nao wakiteremka, ya Rabbi, tumewawacha, tumewakuta wakiswali. Na wale wanaoondoka wanasema tumewawacha wakiswali. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia katika kutusisitiza swala na kueleza kwamba swala ngumu zaidi kwa munafikuna ni swala gani? Akasema athqalu salati ala almunafiqina al-asr wal-fajr. Anasema swala ngumu zaidi kwa munafikuna ni alfajiri na alasiri. Na ndio tukaambiwa hafidhu ala salawati wassalati alwusta, hifadhini swala zote na muhifadhi swala ya kati na kati. Waqumu lillahi qanitin. Ulama wakasema salatul wusta ni gani? Wengine wakasema ni alasiri, wengine wakasema ni alfajiri, kwa akwal tofauti. Lakini hii inamaanisha kwamba tumesisitizwa kuhifadhi swala kwa jumla. Kisha zaidi swala ya kati na kati ni ipi? Ulama wengine wakasema mmoja katika mambo aliyoyaficha Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kuficha salatul wusta, swala ya kati na kati, kama vile alivyoficha Lailatul Qadri katika siku 30, kama vile alivyoficha saa ya kujibiwa dua katika masaa ya Ijumaa masaa 12, kama alivyomficha wali mwenye daraja kubwa katika watu 40, kila 40 kuna wali, kama alivyoficha siku ya mtu kufa. Yote haya yana maana Mola Subhanahu wa Ta'ala kuyaficha. Tayib. Sasa salatul wusta ni ipi? Baadhi ya ulama wanasema alasiri, wengine isha, wengine fajr, ala aqwal. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anathibitisha kwamba kuna malaika ambao wanateremka alfajiri na wale wakaondoka, waliolala wanaondoka na wanaokuja mchana ndio wanateremka, wale waliokesha wanaondoka. Na Mola anawauliza tu swala, mumewakuta vipi ama mumewawacha katika hali gani? Wanasema ya Rab, tumewawacha wakiswali na tumewakuta wakiswali. Hii ni kutusisitiza kwamba sisi tubaki katika hali ya kuswali na kudumu katika swala. Usiseme tu labda mimi basi nitakuwa nikilenga tu swala ya alfajiri na swala ya alasiri, angalau malaika wanitolee ushahidi kwa Mola nilikutwa nikiswali na wameondoka nikiwa na swali, na zile zingine umemwachia nani? Na Mola amekuwekea ni faradhi. Mola tusimfanyie ujanja, Mola hafanyiwi ujanja na malaika pia hawafanyiwi ujanja. Fanya vile ulivyoamrishwa. Tayeb. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya Mtume sallam kutufahamisha kwamba kuna malaika kama hawa, malaika sio hawa tu wanaoteremka, bali katika hadithi nyingine Mtume anasema inna lillahi malaikatan sayyahin, Mwenyezi Mungu ana malaika watalii, malaika wa kutembea. Hawa ni tofauti na malaika wanaoteremka mchana asubuhi na wanaoondoka alfajiri. Sayahina wametajwa kwa sifa tofauti. Kazi yao ni gani? Tumeambiwa inna lillahi malaikatan sayahin yabhathuna an hilaqi dhikr au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kazi yao ni kutafuta vikao vya dhikri, vikao au mikusanyiko ya dhikri. Na tumesema kwamba dhikri kwa maana ya kwanza kabisa ni vikao vya elimu, kwa sababu hapo ndo unapata dhikrullahi, yani hapo ndo unakumbushwa Mola. Daraja ya pili, dhikrullahi ina maana ya mikusanyiko ya kumtaja Mola, na hizi zote zimethubutu katika hadithi. Dhikri kwa maana ya elimu na dhikri kwa maana ya kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine tunaambiwa kwamba hadithun qudsi, tunaambiwa kwamba Mola anasema ana inda dhanni abdi bi, mimi niko vile anavyonidhania mja wangu, vile unavyonidhania basi mimi niko hivyo kwako. Yaani ukiona kwamba mimi nina hasira na wewe, basi ni kwamba wewe umefanya jambo, umehisi nina hasira na wewe. Na ukiona Nimeridhika na wewe, basi ni kwa sababu umefanya zuri ukahisi kwamba mimi nimeridhika na wewe. Akaendelea kusema Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hadith Qudsi, na mja wangu atakaponitaja peke yake basi nitamtaja peke yangu, na akinitaja fi mala'in, akinitaja katika mkusanyiko, basi na mimi nitamtaja fi mala'in khairin min malaihi, nitamtaja katika mkusanyiko zaidi bora zaidi kuliko mkusanyiko wake. Ina maana ukimtaja Mola peke yako ni dhikri ya mtu peke yake, Mola atakutaja peke yake. Ukimtaja Mola katika mkusanyiko, na ulama wakasema mkusanyiko mara nyingi hauwi ila kwa sauti, watu wamemtaja Mola kwa pamoja. Au mkusanyiko unaweza kuwa ni bila sauti pia, kama tulivyokaa hivi tukisoma darasa na kila mmoja akamtaja Mola. Ni wangapi wanaomtaja Mola mathalan? Ni wengi sana. Sasa wengi kama hawa, basi itakuwa wewe umemtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala fi mala, katika mkusanyiko, na insha Allahu Ta'ala Mola atakuwa ni mwenye kututaja katika mkusanyiko bora zaidi ambao ni mkusanyiko wa malaika. Tayeb, zote hizi utaona kwamba kuna suala la malaika kuhudhuria katika majalisu dhikri, bali nyingine katika hadithi riwaya ikieleza, mumewapata vipi waja wangu? Wanasema tumewawacha wakikutaja wewe ya Rabbi, na wakisema nini? Tumewawacha wakikuomba pepo yako na wakikuomba uwaepushe na moto. Mwenyezi Mungu anawauliza, je, wameuona huo moto? Je, wameona hiyo pepo wanaoiomba? Mwenyezi Mungu anawauliza malaika, mumewakuta watu mmewawacha wakiwa wanakuomba pepo na wakiwa wanakuomba uwaweke mbali na moto. Mola anawauliza malaika, hawa waja wangu mliowaacha katika hali hiyo wanaoomba pepo, je, wameiona hiyo pepo? Malaika wanaambia la ya Rabbi, hawajaiona hiyo pepo. Basi Mwenyezi Mungu anawaambia, lau wangeona hiyo pepo wangezidisha kuomba mimi niwaingize hapo peponi. Na anawauliza, wameuona huo moto? La ya Rabbi, hawakuona moto. Basi Mola anawaambia, lau wangeuona huo moto basi wangeomba zaidi niwaweke mbali nao ilivyokuwa ni kali. Kwa hali zote hizi ni kumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu ana malaika wanaoteremka alfajiri na wanaoteremka alasiri. Mwenyezi Mungu ana malaika wanaohudhuria katika vikao vya dhikri. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anawaambia haya, tumewapata wakiwa wanakutaja. Baada ya maswali hayo, Mwenyezi Mungu anawaambia basi nawashuhudisha nyinyi malaika wangu kwamba hao wote nimewasamehe, wale mliowakuta wako katika dhikrullah. Na tukasema dhikrullah ni kikao cha elimu kama hivi, na dhikrullah ni watu kujumuika na kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakasoma dua ama wakasoma Qur'ani ama wakaleta adhkar kwa nidhamu. Sasa maana zote hizi mbili ni kwamba malaika wanashuhudia halaq au hilaqu dhikri kama hizi, na Mola Subhanahu wa Ta'ala anawaambia basi nawashuhudisha nyinyi malaika kwamba hao wote nimewasamehe. Ulaika alladhina la yashqa bihim jalisuhum, kwa sababu hao waliojumuika ni watu ambao mmoja wao aliyekaa na wao hawezi kuwa muovu, yani hapatikani muovu katika wao. Watu waliokaa kwa ajili ya dhikrullah, iwe ni kusoma iwe ni kumtaja Mola, Mwenyezi Mungu anathibitisha kuambia malaika kwamba kikao hicho ni kikao ambacho waliokaa hawawi waovu, waliokaa hawawi wabaya. Angalia pale tunapokuambia ama tunapowaambia kwamba vikao vya elimu vinatakiwa watu wafundishwe elimu ya kuwakurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa malaika wanashuhudia mkusanyiko wa ilmu, kisha waende watoe ushahidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umeweka wewe kikao cha dhikri kama hivi cha elimu, ukawa wewe kazi yako ni kumzungumza fulani tu, kumshambulia fulani tu, kumkosoa fulani tu, malaika pia wamekaa wanakusikiliza. Kisha wakienda kwa Mola watamwambia nini? Tafsiri wewe jipatie mwenyewe. Malaika hao watakapoenda kwa Mola watasema tuliwakuta kwenye dhikrullahi ama tuliwakuta ukisengenya. Unapohudhuria darasa ikawa darasa hiyo haikukurubishi kwa Mola, kimbia hapo, si darasa, ni kusengenya.
Ama darasa ikawa inakufundisha kuchukia watu Waislamu wenzako, ujue hapo kuna matatizo. Kwa sababu Muislamu mwenzako hata akiwa amekosea huwa hachukiwi, huwa hurekebishwa na akafahamishwa. Sasa malaika wanahudhuria. Sasa baadaye malaika wanamwambia Mola, ya Rab, lakini watu hao wewe umesema kwamba aliyekaa na wao hawi mbaya, lakini kuna mtu alikaa na wao kwa sababu alikuwa ni mpita njia, ana haja yake tu amekaa anasubiri safari, au mwingine ana mwenzake ana haja na mwenzake hapa, baada ya darasa anataka kumuona fulani, ndio amekaa. Mola anawaambia malaika, walahu qad ghafartu lahu, hata yeye pia nimemsamehe. Hata yule aliyekaa kwa sababu ya kumsubiri mtu darasani ama katika kikao cha ilmu au kikao cha dhikri, ana haja na mtu ndio amekaa, basi Mola anamwambia malaika, na yeye pia nimemsamehe. Kwa nini? Kwa sababu aliyekaa na wao hawi mbaya, aliyekaa na wao hawi mbaya. Kwa hiyo unapokaa na watu waliokusanyika kwa sababu ya ilmu, kwa sababu ya dhikrullah, kwa sababu ya mambo ya kheri, uelewe wewe pia umekaa na wao, unafinikwa na rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kikao cha waumini cha dhikrullahi na kikao cha waumini cha kusoma dini yao kisawasawa bila mambo ya mashambulizi, basi uelewe kwamba wewe umekaa katika kikao kinachofinikwa na rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na malaika wanaenda kukutolea ushahidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ulama wanasema ukikaa na wema huwa unaathirika, unakuwa mwema. Na hili ni jambo si la shirki wala halina namna wanapofahamu watu. Ikiwa mbwa wa Ashabul Kahfi amepata sifa mpaka akawa ni katika hayawani wanaoingia peponi, ni mbwa wa Ashabul Kahfi. Na mtu angalia mbwa, mbwa ni najisi, mbwa atafute nini peponi? Kwa sababu wanyama wataambiwa kunu turaban, ninyi hamuna hisabu, kweni mchanga. Lakini imekuja katika athar kwamba huyu mbwa ataruhusiwa kuingia peponi kwa sababu ya wema aliokuwa nao. Wema wake ni upi? Kwani aliswali? Kwani alifanya ibada gani? La, kwa sababu ya kuwa na jiwar ya watu wema, yani ameingia katika kunusuru haki kwa kufuata watu wema, amekimbia maasi. Kwa ajili hiyo tuwe makini sana tunapohudhuria katika majalisi ya dhikri na majalisi ya ilmu na majalisi ya kusoma, ili tutoke na faida kubwa kama hii ya kuelimika na faida ya kupata thawabu ya kusamehewa madhambi. Tukimaliza, kwa sababu leo naona jukwaa letu na kibla yetu na mihrabu yetu imejaa na imeshona al-ikhwa al-a'izza wal awalimu na ndugu zetu tulionao, tutawapa inshallah katika wao kila mmoja labda atakuwa na dakika mbili tatu za nasaha bila kuharibu nidhamu yetu ya darasa la sira. Pia litaendelea, na taban huwa haiharibiki kwa sababu sisi tuko kila siku, lakini wao baadhi yao wakupita tutafaidika nao na wenye kubaki tutakuwa nao inshallah taala. Tayib. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfi. Mwanadamu ana malaika wanaomfuata mbele yake na nyuma yake, wanamhifadhi na amri ya Mola. Ushawahi kuona wewe mfano, na hili limepitia wengi sana. Unaweza ukalala wewe na mtoto wako mdogo tu mwenye hata pengine kulazwa mpaka alazwe, mdogo wa miezi labda. Mara nyingine ghafla utasikia mtoto ameporomoka juu ya kitanda, ameanguka chini na akacheka, akawa na kucheka sasa na kuangalia, hakuumia, na ameanguka kwenye simiti, pengine kwenye floor, na mara nyingine ameanguka kwenye tiles, na mara nyingine ameanguka kuanzia kwenye kiti mpaka chini. Ukashtuka wewe mzazi ukasema huyu kwisha. Mara nyingine hulia kwa sababu anaumia kidogo, lakini utakuja kumpata mara nyingine hajapata alama yoyote ya kuumia. Hakuna palipofura, hakuna palipotoka damu, hata mara nyingine hata halii. Mzazi unashtukia mara nyingine ukiamka usingizini unamkuta mtoto yuko chini na mulikuwa pamoja kitandani, kama mulikuwa na usingizi mzito. Nani anayemuhifadhi? Ndo hapa Qur'ani inatuambia lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi yahfadhunahu min amrillah. Wanadamu yoyote ana malaika mbele yao na nyuma yao, nyuma yake mbele yake, wanamuhifadhi na amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunajibabaisha labda kwa sababu ya mapenzi yetu kwa watoto wetu ama kwa jamaa zetu ama kwa watu wetu. Anamuogopea fulani ameingia katika safari ndefu, fulani ana shida, fulani yuko safarini, wewe utakuwa huna raha, saa zote simu, saa zote simu.
Yaweza ikatokea jambo yeye mwenyewe akakuhadithia kwa mshangao, bwana, mimi siamini imetoka vipi kwenye ile ajali ilivyokuwa ile gari, ukiiona utasema hakuna aliyepona hapa, lakini mtu akatoka hata alama athari hana. Hujui kama ni Mwenyezi Mungu anakuhifadhi Sheikh. Mwenyezi Mungu ashasema yahfadhunahu min amrillah, malaika wanakubeba wewe. Mara ngapi wewe umehatarisha barabarani, na mara umekwaruzwa, mara umegonga, mara nyingine ukajiambia ile ilikuwa haiwezekani tu, mimi ingekuwa sahihi ni mambo mengine, nazungumzwa kwamba ni marehemu. Wewe hujui kama Mwenyezi Mungu anakuchunga Sheikh. Mwenyezi Mungu anakuhifadhi, na Mwenyezi Mungu anakuhifadhi kupitia na malaika pia wanakuhifadhi, yahfadhunahu min amrillah. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyomo kwa watu ya mema ya mazuri. Yani ikiwa wewe wema wako ndio umemfanya Mola akuhifadhi, basi ataendelea kukuhifadhi mpaka ubadilike we muovu, ndo atakuondoshea ile hifadhi. Ndo utasikia mara hivi, mara umerogwa, mara unasingizia hasad, mara nimeanguka, mara nimeumia. Haimaanishi pia kwamba labda ukiwa muovu ndo utakuwa ni mwenye kuonjwa tu. Hata ukiwa mwema pia Mwenyezi Mungu anakupa mtihani kwa sababu ya kukupima wema wako na namna ya subra yako utakavyokuwa nayo. Lakini mara nyingi ukifanya mema Mwenyezi Mungu anakuhifadhi na wema wako. Mtume anasema atakayeswali alfajiri kwa jamaa ameingia katika dhamana ya Mola. Na Mola kila asubuhi anasema mtu akitaka balaa na mimi basi anigusie mtu ambaye yuko kwenye dhamana yangu aliyeswali alfajiri. Yani wewe unatembea tu hata huna habari. Na Mungu anasema ukitaka nikupatilize basi nigusie mtu ambaye ameingia katika dhamana yangu. Dhamana maana yake wewe umeingia katika protection ya Mola kwa sababu ya kuswali alfajiri kwa jamaa. Utapatikana na mambo fulani fulani madogo madogo, lakini Mwenyezi Mungu ashakuwekea protection na ulinzi. Hata anazungumza akisema mtu akitaka shari na mimi basi anigusie mtu wangu ambaye ameingia katika protection yangu. Ndio wale watu wema wakawa hata hawana habari. Wanasemekana hata wale wabaya pia walikuwa wakiuaua baadhi ya masahaba na baadhi ya tabiina walikuwa wakimuuliza fulani ameswali jamaa alfajiri, yeye ameswali, huyu bwana sina shari na Mungu, sitaki shari na Mungu. Hata wale watu wabaya ambao walikuwa wakiwashikashika baadhi ya Waislamu na kuwatesa, mara nyingine wanauliza huyu ameswali alfajiri leo? Yasemekana kama kina Hajjaj bin Yusuf na wengineo, akishajua mtu ameswali alfajiri kwa jamaa, anambia sitaki shari na Mungu, nenda zako bana, nitakusubiri siku nyingine yenye labda hujaswali alfajiri ndio niweze kumaliza langu ambalo niko nalo kwako. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie kila la kheri. Inshallah tutafaidika na mashaikh wetu waliokaa baada ya darasa la sira.